Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo utamjuaje nabii wa kweli? Utamjuaje nabii wa kweli? Sababu moja kati ya huduma ambayo ni ngumu sana kuipambanua na kuelewa ni nani anatumika hapa, ni Mungu au Shetani, ni huduma ya unabii. Kwa sababu nabii mara nyingi sana anakuwa anazungumza ni kitu ambacho alifunuliwa, kitu ambacho anasema kwamba alikitoa katika ulimwengu wa roho, ama Mungu alimwambia directly. Sasa nitataka kwanza nijue maana ya nabii. Neno nabii linaashiria nini? Nabii ni mtu ambaye alipewa agizo na Mungu la kumwambia mtu mwingine, nchi, taifa, ama aliyepewa taarifa ya kufikishia nchi ama mtu yeyote duniani hapa. Kwa lugha fupi, nabii ni kinywa cha Mungu duniani. Nabii ni mtu anayeongea kabla ya Mungu hajaleta athari kwa mtu. Nabii anatakiwa ahusike kufikisha taarifa. Sasa nitaomba tuelewe vitu kadhaa hapa. Manabii wote tangu Musa kuendelea kabisa mpaka kuja kumaliza na akina Mika na wengine, utakuja kukuta nabii anawatolea watu waovu unabii mwema. Yaani watu waovu wanatolewa unabii unaohusu wema, au utakuja ulikuta hilo. Na hapa nitaomba tuelewe kitu kimoja. Mara nyingi sana Mungu anatumia manabii kwa sababu kama kuna kitu anataka akitende na kama kuna uovu anaouona unaendelea, Mungu waga anatumia nabii kwa sababu ya kwenda kuonya ili watu wasije wakaifikiria hatari. Nimejaribu kuwasoma manabii ambao wanasemwa kwamba ni wakubwa kwenye Biblia, Yeremia, Ezekieli na Isaya. Nimejaribu kuwasoma hao, nimekuja kuangalia kwamba ni watu ambao waliishi kwa kuonya na kukemea. Kwa sasa nabii ni mtu ambaye anaoneshwa aende amuonye mtu mbaya kabla hajaingia kwenye hatari, lakini pia ampe mbinu na kanuni ya nini atakachofanya baada ya kutoa hayo maonyo. Kuna tofauti mkubwa kati ya nabii na mganga wa kienyeji. Unabii sio uaguzi, unabii sio uganga wa kienyeji. Nasikia kuna vijana ambao wanajitokeza, anasema kwamba kuna chupi za upako, na wengine wanasema ya kwamba kuna sijui visima, ukipita kwenye kisima cha maji ya upako na vitu kadha wa kadha. Nipitie kwenye maandiko, kitabu cha Yeremia, nisome Sura yake ni ya 23. Nisome Yeremia 23, 23 10 na ngoja nianze Yeremia 2 2 na 13 anasema, Yeremia 2:13 anasema, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Naenda ku 23 14 mpaka 13 mpaka 14, alafu nitaruka ku 21. Yeremia 23 nianze 13 14. Anasema, nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria, walitabiri kwa Baali, wakawakosesha watu wangu Israeli. Katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno linalonichukiza sana. Hufanya zinaa, huenda katika maneno ya uongo, hutia nguvu mikono ya watendao maovu, hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuuacha uovu wake. Wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wake kama Gomora. Naruka 21 anasema, mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri. 22. Lakini kama wangelisimama katika baraza langu, ndipo wangeliwasikilizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Kumbuka nilikuambia tangu awali ya kwamba nabii kabisa aliyetumwa na Mungu anaona uovu wa watu. Ndio maana nabii hakuwahi kuchunga kanisa, kwa sababu nabii huwaga anatumwa kama kuna special assignment, kuna kazi ambayo, kuna kitu ambacho Mungu anaona mtu huyu kwa dhambi hii anayofanya anaweza akaenda kuingia kwenye hatari ile. Ndio maana kuta manabii waliwaonya wafalme zamani, manabii waliwakemea wafalme zamani, manabii waliwakemea manabii wengine. Huyu ambaye anazungumza hapa, huyu ni Yeremia. Huyu ni Yeremia. Na Yeremia ukimsoma, endelea mbele, soma huyu Yeremia 27, utakuta ameanza kushikwa Yeremia, anafungwa ndani. Kwa nini? Kwa sababu kuna manabii wengine waliokuwa pia wanatoa unabii, lakini sio Mungu aliyefunua unabii. Ndio maana ofisi ya unabii ni ngumu. Unaweza ukafikiri siku zote kwamba unatumika na Mungu, kumbe sio Mungu kabisa. Naomba ujifunze kwa habari ya manabii 400 wa Ahabu. Manabii 400 wote waliomwambia mfalme, ukienda utashinda vita, lakini kumbe Mungu alikuwa hapangilii kabisa kwenda kushinda vita. Sasa naomba nikwambie, shetani yuko sensitive sana, na pia anaweza akatumia mtu yeyote. Ukajiona unatoa unabii kwa jina la Bwana, na asilimia kubwa unakuta unayafanya yanatimia, yanatokea. Lakini mi naangalia ni nani unamtolea unabii. Hakuna unabii mwema kwa mtu mbaya. Yaani hakuna mtu mbaya ambaye unaweza kumtabiria utapata hiki utapata kile. Hapana, hakuna. Sasa Biblia imesema manabii wanaitia nguvu mikono ya watu watendao maovu. Mtu ni mwenye dhambi, ila unabii unaomhusu ni kufanikiwa. Mtu mwenye dhambi akifanikiwa, we jua tu kufanikiwa huko bado kutampelekea kufanya dhambi zingine. Ndio maana wote hawa manabii hawa, mara mafuta ya upako, mara maji ya upako, mara chupi za upako, na mara we jua tu ni kweli kuwa nabii sio shida, lakini uko nabii umewekwa kwenye ofisi na nani? Je, ni Mungu? Nimeshakwambia nabii wa Mungu kabisa, moja, achungi kanisa, lakini mbili, ni nabii ambaye hawezi akatabiri wema kwa mtu muovu. Nabii tangu zamani hawajawahi kuchunga kanisa. Musa walikuwa safarini, alikuwa ni msimamizi, alikuwa ni msimamizi. Sasa leo kwa sababu hakuna ufunuo wote ambao mnaupata na hakuna ufunuo wote ambao wanautoa kwa Mungu, ndio maana wapo kanisani. Sikiliza maneno yao, yani sikiliza maneno ya manabii wengi leo, ni unapata hiki na kile, lakini kwa Mungu sio hivyo. Niseme nini? Nabii kabisa, soma Maombolezo pia, Maombolezo 2:14 anasema kwamba manabii wako wamekukosesha kwa sababu hawakukwambia uovu wako uliosababisha haya matatizo ya kupate. Kama wangelikwambia basi pengine ungegeuka. Semaga siku zote, watumishi wote tuna lengo moja tu, ya kutafuta kile kilichopotea kirudi. Nimalize kwa kusema kwamba lengo la Mungu la kuleta huduma zote ambazo mnaziita sijui manabii, mitume, wachungaji, wainjilisti na walimu, Mungu angetamani watu wao wafanye kazi ya kuwarejesha watu. Kwa haraka haraka nitaje kazi za watu hawa. Kazi ya mitume ni nini? Mtume ni mtu ambaye ametumwa kuambia watu waache uovu. Nabii ni nani? Nabii ni mtu ambaye ametumwa kuonya watu waache uovu ama kuwaonesha watu madhara yatakayotokana na uovu wanaoendelea kuutenda. Mwalimu ni nani? Mwalimu ni mtu ambaye ametumwa kwa kuwafundisha watu waepuke uovu ama waache uovu. Mchungaji ni nani? Mchungaji ni mtu ambaye ametumwa kwa kuwachunga watu wasitende uovu. Lakini pia mwinjilisti nani? Mwinjilisti ni mtu ambaye ametumwa awahubiri watu waache uovu. Hizo ndo huduma zote. Yaani huduma zote tutakuja kukuta nyuma kuna kuepuka uovu, kuna kuacha uovu. Hakuna mtu ambaye ametumwa hapa ili uje utangazie watu wafanikiwe, haya mafanikio ya kimwili. Wewe jua tu mtu akitubu sawa sawa, unakuwa ni mlango wa watu kufunguliwa na watu kufanikiwa. Nimalize kwa kumsoma Yona hapa. Yona sura yake ya 3. Msome Yona 3 tatu ngapi? 3:4 hadi 10. Anasema Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wamlilie Mungu kwa nguvu, naam, Na wageuke, kila mtu aache njia zake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu atageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atatenda asilitende. Yona amepewa taarifa kwamba Ninawi kuna uovu unaendelea, na ndani ya siku 40 wasipogeuka na waangamiza. Sasa unabii unakuja kuwaonya watu na athari, wala sio kuwafariji watu. Ndio maana nimesema hiki ambacho mnaita miujiza, ukweli ni kwamba unaona akina Elisha, akina Elia walifanya miujiza baada ya kuona watu ni wagumu sana kusikiliza. Miujiza ni kama vile tukivutio, lakini nyie leo mnawaweka watu kanisani kupiga nao stori za kuzimu. Nani kakuloga bibi yako? Ametoka wapi? Ali nikawa msikia Mwamposa naye akawa amesema sijui mtu fulani sijui ni mke wa sijui ni mke wa shetani. Kabinti fulani tu eti ni mke wa shetani. Nasema nyie watu, kuna mambo ambayo ukiyasikiliza tu ukiyaona unasema hapana, huyu sio Mungu. Sasa mnakalisha watu makanisani kuliko mwafundishe watu waache ubaya na watu wengine kwa sababu ya upofu, kuliko wasikilize maneno ambayo yatakayo waondoa kwenye uovu wao. Waache uovu kama nchi ya Ninawi, watu wanakaa mahali ambapo watakapofarijiwa tu. Mungu akusaidie ugeuke. Nabii aliyetumwa na Mungu anaongea dhambi za watu na anawapa watu njia ya kuishi salama na kuepuka kuingia katika hatari. Ila hawa wote wanaowatabiria hapa, njoo sijui ufanikiwe hivi hivi, amini amini nakwambia, hayuko Mungu nyuma yao, hayuko Mungu mbele yao. Wana malengo yao, wana vya kwao. Ndio maana wanapenda sana kuishi maisha ya kifahari. Neema ya Mungu iwe nawe. Mungu akusaidie, akupe macho ya rohoni uweze kujua na kutambua. Fanikiwa kama dhambi ikikukalia, hakuna jinsi, hakuna utakachofanikisha, hakuna. Yani wewe jua tu Mungu lengo lake la kuwatuma watumishi wake hapa duniani sio kwa sababu wawafariji watu waovu, ni kwa sababu pengine wawakemee, wawaonye, wawahubiri, wawashauri watu waovu waache njia zao mbaya, maana Mungu anachukia kufa kwake mtu mbaya. Kristo asimame nawe. Amen.